Nashukuru. Sisi wilaya ya Manyoni tumepata takriban milioni 600 ambazo fedha hizi zote ni za elimu. Kwa hiyo zinapo za kwenda kujenga madarasa kwenye shule mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Manyoni. Sasa siku hii ya leo kwenye kikao chetu Mheshimiwa RC ametoa maelekezo. Hizo fedha zote zitoke, maana fedha zote zimeingia halmashauri. Kwa hiyo zinatoka kwenda kwenye maeneo ambayo tunatakiwa kufanya hayo kufanya huo ujenzi. Kwa baada ya kauli hii ya Mheshimiwa RC, tunachokwenda kufanya sisi sasa, mimi pamoja na viongozi wengine wa wilaya, ni utekelezaji. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kujipanga na kuzipeleka hizo fedha kwenye mataasisi hayo haraka iwezekanavyo. Maana fedha hizi zimekuja na maelekezo na hizi kazi zote ambazo zimeletwa tunapaswa kuzifanya ndani ya siku 90 ambayo ni miezi mitatu.
Miezi 3.
Kwa hiyo jambo hili tunakwenda kulifanya haraka sana na tunahakikisha mpaka wiki ijayo, kwa sababu maeneo yameshatayarishwa tayari maeneo, kwa mpaka wiki ijayo tuna uhakika kwamba ujenzi huu utakuwa umeanza ili tuweze kuwa ndani ya hizo siku 90 ambazo tumepewa mwongozo wake, kazi hiyo imekamilika.
Saidia vipi?
Au ni utaratibu wa serikali kwamba fedha ziende kwenye maeneo husika ambayo ujenzi unakwenda kufanyika. Kwa hiyo inarahisisha, maana pale ndio wanakuwa accounting officers wanafanya kila kitu, hayo maeneo ni ya kwao, kwa hiyo inakuwa rahisi kutrace kuliko kwamba hela ziende halmashauri alafu zitoke halmashauri ziende kwenye mataasisi hayo. Kwa hiyo zikienda kule moja kwa moja inaturahisishia sisi kazi. Mpaka sasa kwa maana ya sekondari, kwa maana ya Itigi tumeshafika 71%. Na hiyo ilikuwa takwimu za Ijumaa. Sasa na imani leo pia, kwa sababu tumesema kwa mpaka saa 8 tutakuwa tumeshapata taarifa za hii weekend, hizi siku mbili ambazo tulikuwa kweli kazi ilikuwa kubwa imefanyika, maaskari, maafisa elimu kata, watendaji kata, tumeshirikisha mpaka watendaji wa vijiji waende wa sehemu zote ambazo watoto wamepaswa kwenda shule lakini hawajafika shule, tuhakikishe kwamba watoto wote wameenda shule ili kufika Jumatatu, Ijumaa ya wiki hii, kabla ya kikao cha Jumatatu cha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuwe tumefika 100%. Kwa katika haya tumejipanga watu wote kutoka, yani hii ni wiki ambayo tutafanya operation kubwa kwenye kata zetu zote na kutambua kata baada ya kata. Tujue watoto waliopelekwa kwenye hii shule ni wangapi, waliofika mpaka sasa ni wangapi na mapungufu ni wangapi. Lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo naambiwa kama kwa Itigi, kuna baadhi ya maeneo takriban watoto 40 wametoka kwenye shule za Itigi wameenda kusoma Ikungi. Kwa hizo ni takwimu pia, lakini sio tu hivyo, na kuna wengine wameenda shule za private. Kwa hiyo hilo jambo pia tumesema tupate takwimu yote ili tuweze kuwa na data ambazo zinaeleweka. Na ni imani yangu kufika Ijumaa tutakuwa tumeshafikia 100% ya kujua watoto ambao wanapaswa kuwepo wako madarasani, lakini ambao hawapo wameenda kwenye shule private na ambao wameenda kwenye wilaya nyingine kama Ikungi, tumeshakuwa tumepata takwimu yote na hili jambo tutalimaliza vizuri.